Nyinyi ni kiungo muhimu katika swala hili la afya kwa watu wote. Tunawatakia kila la heri na tunawatuma kama mabalozi, muwe mabalozi wa mpango mpya wa kusajilisha Wakenya wote katika taifa letu la Kenya wawe na bima ya afya. Isikuwe ya kwamba bima ya afya ni ya watu wachache ambao wako na mishahara. Kila mtu katika taifa letu la Kenya awe na bima ya afya, apate matibabu na apate msaada wakati amepatwa na matatizo ya ugonjwa. Niseme ya kwamba mfumo mpya wa afya kwa wote ambao tumeanza kama miezi 2 imepita hivi sasa uko na changamoto kadha kwa kadha. Serikali inasikiza maoni ya watu na mashirika mbalimbali ambao wanachangia katika kuboresha mfumo huu. Tutaendelea kusikiza na kuboresha zaidi mfumo huu ili uwe msaada kwa taifa letu la Kenya na kwa watu wetu wa Kenya. I am convinced that we are responding to health aspirations of Kenyans as demanded to us during the county economic forums that resulted in the bottom-up economic transformation agenda pillars. Whereas some teething challenges have impacted the seamless transition of some of these reforms, especially as regards the transition from NHIF to Taifa Care, the perfect should not become the enemy of the good. The benefits that will accrue from proper health planning and budgeting as a result of a comprehensive data collected from patients registering for the Social Health Insurance Fund under Taifa Care, especially about disease prevalence and trends, will be significant. The transparency and accountability benefits that will emanate from biometric registration of patients will allow for a greater spread of the limited fund resources to all who will seek services in both the public and the private facilities. Accessibility and expert support benefits that will accrue from the use of technology through telemedicine and electronic health record management cannot be gainsaid. The ability to offer previously unavailable critical care support and decongest our national referral hospitals will ease the burden not only on these hospitals, but also for healthcare workers in these facilities. I have no doubt, as President Ruto has stated, that we shall stand vindicated in the long run. As a responsible government, we remain open to ideas and proposals that will better improve the rollout and implementation of the transformation agenda for the health sector, especially through Taifa Care, the universal health coverage. What is clear, however, is the conviction to see these reforms through. There is no turning back. Niseme ya kwamba nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Tuko na mahafala 21,000, zaidi ya 21,000 ambao wanafuzu katika chuo chetu hiki cha masuala ya matibabu. Tunashukuru Mungu, wazazi wenu na jamii yote kwa kuhusika katika kuwafanikisha safari hii yenu. Vile vile tunashukuru walimu wenu na vile vile tunawashukuru wanafunzi ambao wamejitahidi kusoma mpaka wakamaliza masomo yao. Kama taifa tunawategemea kubadilisha taifa letu la Kenya. Serikali itajaribu kuwasaidia kupata nafasi za kazi zile ambazo tutajaribu tuwezavyo kuongeza nafasi za kazi ili vijana wetu waume kwa kike, wale ambao wanafuzu katika taaluma mbalimbali ikiwemo taaluma ya afya, wapate nafasi ya kufanya kazi katika nchi yetu, na wale ambao wangetaka kufanya kazi nje, nafasi hizo tutaendelea kubuni ili kuhakikisha mmepata nafasi kama vile sisi tumepata nafasi kuwa na nafasi za kazi katika taifa letu la Kenya. I congratulate you On this important and incredible academic achievement. Well done. Ladies and gentlemen, the theme of this ceremony, namely Fit for Purpose Health Workforce, could not be more fitting as we collectively pursue the vision of delivering quality health care to all the people of Kenya. It emphasizes the importance of producing professionals who are not only skilled, but are also adaptable, ready to meet the ever-evolving health needs of our population. Health is the foundation for the dynamic and prosperous Kenya. In a political environment where government would have opted for investments that offer more immediate returns, the Ruto administration has been unequivocal in its prioritization of health interventions as a fundamental core of its performance metrics. We are boldly focused on reforms to address and increase accessibility, affordability, and availability of health services, while similarly striving to improve spending efficiencies. A delicate yet mandatory balance. The transition into Taifa Care, reforms in the medical logistics supply chain, investments in locally manufactured vaccines and medicine, focus on community health through the community health promoters, and the expansion and facilitation of training capabilities, among other interventions, is testament to this commitment. These reforms are not random or coincidental. They deliberately recognize that the investment will also result in secondary benefits within communities, such as an increase in equity, employment, empowerment, well-being, a reduction in out-of-pocket expenditure, and overall poverty reduction. Nataka nishukuru taasisi hii ya KMTC, na nikiwa hapa nataka kupeana ahadi ya kwamba tutashirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha ya kwamba yale mambo ambayo viongozi wa hii taasisi wamesema tuyafanye, tutayafanya. Tutaongeza mgao wa pesa ambao unahitajika kuhakikisha wanafunzi wanapata msaada wa kifedha katika masomo yao, na vile vile tutahakikisha kwamba tumeongeza pesa kwa hii taasisi ili kuwe na wakufunzi ama walimu wa kutosha ili kuelekeza chuo hiki katika siku za mbeleni. I wish you well. I wish we could stay longer. I'm very happy to be here today. And when I look at the people ahead of you, I see the future of our country. I see the future of the medical profession. And I see hope that this country has a bright future. Asanteni sana. Mungu awabariki. God bless Kenya.